Jamani, nimejifunga saa ngapi vitu? Nani, asante. Kwa hii ndoto chafu ambaye zinanionekania. Precious. Precious. Wameenda wapi leo? Precious. Hawa watoto wameenda wapi leo? Precious. Precious. Precious yako wapi?
Sijamwona tangia asubuhi.
Wewe ndio uko huku nyuma? Unafanya nini?
Osha vyombo.
Oh, unaosha vyombo? Sawa. Wewe malizia kuosha vyombo. Mimi nataka kutoka. Sawa?
Ah, mganga unanishtua na wewe. Kwa unanishtua kumbe ni wewe na unanishtua.
Kijana namna gani? Simama.
Kwanza ni wewe nilikuwa nakuja kutafuta. Mganga kumeharibika.
Una shida gani kijana?
Kumeharibika huko hakukaliki, nyumbani hakukaliki, kila penye naenda hakukaliki.
Julie! Ai, wewe naona hayo maji yako hata mtu anaweza kufa. Ndio hii hapa. Njoo ukae hapa. Hey, hii kioto ngoja nasikia. Kwanza tusiende naye. Acha ikae hapa kwanza.
Nakwambia mganga, kila hakuna penye unaweza kaa, yani hakukaliki kabisa, yani mambo yameharibika. Dawa ulionipea, hiyo dawa ulionipea ilichukuliwa na jini fulani, mimi hata sijui jini, mimi sijui vampire, mimi sijui, sielewi.
Si nilimwambia huyo msichana mwili yake sikuse maji.
Sasa mimi ningejuaje mwili imeguza maji wakati mimi nilikuwa mbele?
Ile mwili iliguza maji, kijana.
Sasa unanisaidiaje?
You must confess.
Yeah?
You must confess.
You must confess.
Kazi nimekupatia huko ndani umeshamaliza?
Ndio ma.
Umemaliza?
Eh.
Nisiende huko tena nipate hujamaliza tuanze kurushana. Umesikia tu vizuri? Mmepika nini huko ndani?
Hakuna.
Hamjapika.
Eh.
Na nikuulize, Valentina sijamuona muda mrefu hapa, kama wiki moja. Venye alitoka hapa alikwambia penye anaenda?
Hakuniambia, aliambia hata nenda kutenya.
Julie, nenda kutafuta kuni.
Yes auntie.
Dada akija akiuliza nimeenda wapi, ukamwambia nimeenda huko kichakani kule kutafuta kuni, sawa?
Sasa nitamwambia akija.
Sawa.
Mpaka saa hajarudi.
Eh.
Kabisa.
Eh.
Hakuambia anaenda mahali pengine.
Hakuniambia, aliambia naenda kutenya.
Ai. Sasa ni wiki mzima kama sister yangu hajaonekana. Na wakati alikuwa anatoka hapa, kama ameenda amekwambia anaenda kutenya, alikuwa amevaaje?
Ile nguo yake ya yellow na madoadoa ya black.
Ndio alikuwa amevaa.
Eh.
Okay, ni sawa. Ulikuwa umemaliza kutandika vitambaa?
Hapana.
Sasa enda uendelee. Ukishamaliza utaniambia tupange venye tunakula lunch. Sawa. Hii muda yote jamani, kama sister yangu haonekani, kwani alienda wapi? Na hizi ndoto chafu ambazo zinanionekania mbele yangu. Jamani, penye yako Mungu amsaidie.
Sijui, unajua siku hizi kazi imekuwa ngumu, lakini at least tunashukuru Mungu kwa sababu at least ametupa hii kazi siku ya leo.
Mm.
Tutaka tujaribu tumalize saa 5 hivi tuone venye kunaenda, ama sijui wewe unaona namna gani?
Hii kazi itaisha kweli?
Lakini tutajaribu
Huyu jamani mgumu kama kona roho ingine, roho ya Farao huyu.
by saa 5, by saa 5. Na bro, hii kijiji yetu kwani siku hizi lazima kuna shida, sijui imelaaniwa, sijui na hadi sielewi jinsi inavyoenda.
Mm. Eh. Na nini?
Unajua kama juzi nimekuwa huko chini kwa mto kule, nilikuwa mimi kwa ile harakati yangu ya kutafuta kuni.
Mm. Mm. Eh.
Unajua lazima utafute hustle hustle hivi.
Mm.
So kwa hii harakati nilikuwa natenya kuni kule ili niende niuze at least nipate kahela angalau.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo kwa hii harakati nilimpata msichana fulani hivi anaitwa Precious.
Eh.
Alikuwa amelala chini flat. Sasa sijui ni kitu kipi kilichokuwa kimetokea pale.
Ndio hata mi nashangaa siku hizi kuna vitu vinafanyika vya kifala hapa hivi. Sasa ujue hata vitu kama hiyo mi sijui ni vitu gani.
Ni kama mambo yaani hatumfanyie Mungu cha kumpendeza.
Eh.
Maana hapa kijijini yani imekuwa tu ya mambo, mara watu wanarogana, mara nini, vitu hivyo hivyo. Lakini wacha tufanye hivi, wacha tuchape kazi tumalize, alafu tutaongea.
Eh. Ndio sababu hata wasongi hata matofali kama hiyo unaona inakaa hapa, sijui imekaa hapa miaka ngapi, ndio tumerudi hapa juzi.
Imagine hadi kazi yenyewe wafanye, lakini hata yenyewe kupumzika imekuwa ni ngumu.
Tunaona hata ni ngumu tu.
Habari ya pastor?
Mzuri sana. Uko mzima?
Niko mzima, labda wewe.
Asante. Pia mimi ni mzima kabisa. Tumetoka kanisani, tumalize ibada.
Oh.
Yes, wewe ni bibi ya Juma?
Mi ni bibi ya Juma.
Oh, mnaendeleaje?
Huko hatuko sawa.
Kwa nini?
Vitu zinatendeka huko, watoto wangu wanapikwa na radi, hata sijui ni nini.
Sasa huyo mzee wako Juma kuna makosa alikosea Mungu na inabidi amrudie Mungu.
Makosa gani?
Alikosa makosa ambayo siwezi nikakueleza, itabidi mwenyewe akuje. Hizo vitu zote kufanyika alimkosea Mungu.
Kwa hivyo hakikisha leo jioni akirudi anitafute.
Sasa hiyo ndio inafanya watoto wanateseka hivyo.
Hiyo vitu yote.
Kwani ni makosa gani pastor yenye huwezi niambia?
Sasa mkija na yeye pia ujulie hapo kila ambacho alikosa, kwa sababu siwezi nikakwambia peke yako, utashtuka.
Ndio kwa sababu amebadilika, akai kwa nyumba, ako tu na wasiwasi, hata hawezi maliza dakika 2 kama amekaa kwa nyumba.
Dhambi yenye alitenda haiwezi mpatia amani, haiwezi hata kidogo.
Ni gani hiyo?
Ni dhambi kubwa, lakini akikuja tutasaidiana na yeye. So kama unataka kujua, kuja na yeye, itakuwa vema.
Nitakuja, tutakuja, nitamwambia tutakuja.
Asante sana, nimeshukuru.
Sawa sawa.
Fikisha ripoti tafadhali.
Haya, haya.
Asante, mfikie ripoti.
Tembea salama.
Asante pia, asante.
Haya.
Mama damu. Hey, acha vizuri nimekupata. Nilikuwa naenda huko kwako. Ulikuwa unaambia nini dadangu? Ah?
Hehe. Angalia huyu mtoto mdogo. We shemeji, kwani umekula pilipili?
Shemeji, shemeji my foot. Nilikuwa unangoja bwanake akufe ndo mwanze kumsumbua, si ndio? Wewe shemeji, shemeji. Nakuheshimu. Usifanye nikuvunjie heshima.
Yaani tuseme umetosha kwa kiatu changu hadi unisimamishe mbele. Eti ulikuwa unaongea nini na sister yangu?
I don't care.
Yeye ni shemeji yangu na yeye nilimwambia kitu chenye mimi nahitaji. Wewe inakuhusu nini?
Ha?
Wajua
Inanihusu nini? Ni dadangu.
sasa dadako imekuingilia wapi?
Shemeji.
Tena angalia vizuri wewe.
Achana na maisha yetu.
Usini point, usini point.
Ha, kwani wewe ni nani?
Nimeona hii jua, nimeona hii jua mbele yako.
Ha?
Wasikia?
Kwani utafanya nini?
Nikuulize. Wajua mimi nilikanyaga kwa hii dunia mbele yako.
Sasa.
Nimeona hii jua lenye linaenda kutua mbele yako.
Haya. Acha kunishtua.
Wasikia wewe?
Shemeji.
Wewe unanisimamisha mbele yangu juu ya shemeji yako.
Shemeji, achana na maisha yetu shemeji. Achana na dadangu shemeji.
Wewe umetokea wapi wewe mtoto wewe?
Hati mtoto, mtoto.
Wewe mtoto kama wale watoto wangu.
Shemeji mtoto. Kwani ulinizaa?
Kwani umejiona mtu kubwa?
Ulinizaa mimi?
Umejiona mtu mkubwa?
Niache wewe, enda huko.
Nakuuliza, angalia huyu.
Shughulika na maisha yako. Achana na dadangu.
Na nimekuwa na wewe.
Tena nakuonya, nakuonya shemeji, achana na dadangu. Utakipitia.
Oh.
Jiangalie.
Mimi nijiangalie.
Jiangalie.
Utajua ujui. Wacha nikuonyeshe. Shenzi wewe. Aba was. Jinga. Huyu mtoto anajifanya eti ndiye ameweza huyu. Ametokea wapi? Wakati wacha nianze nako. Wacha niende my basement. Stupid lady.
Who are you? Nyinyi akina nani?
Nyamaza.
Kimya. Oya, shike huyo.
Julie, hizi ndoto huwa naotanga ndoto mbaya mbaya tu, sielewi ni kwa nini. Wewe unaota usiku kweli?
Mimi hata sotingi.
Mimi huwa naota ndoto zingine mbaya kuhusu dada yangu, sielewi nini mbaya, na kwa venye nimekaa bila kumuona penye yako sioni akiwa mzima.
Unamaanisha nini?
Sijui, sina uhakika kama ya kwamba penye yako akiwa mzima. Itabidi nimechunguza nifuatilie hako hai ama kuna shida mahali.
Na shida ni gani? Pengine labda amekosana na mtu.
Umesema ndipo. Najua kabisa alikosana na mtu, na mtu mwenyewe namjua. Kama kuna kitu kibaya kitamfanyikia, na yeye pia hatajuta kwa maisha yake. Ushasema.
Bro.
Sasa poa tu.
Niaje? Sasa siku mingi bana tangu tuachane pale kazini bana. Siku mingi hatuonane bwana.
Ndio umepotea sana, hata ndio nilikuwa nakuja kutafuta huko home, sijui.
Mimi nilikuwa naenda huku hivi, sijui wewe ulikuwa unaenda?
Mimi nilikuwa naenda town.
Tao.
Kwani nini yenye iliendelea?
Mama, nimeenda vizuri mtoni. Nilipofika kule, kachota maji vizuri. Nikaanza kunawa mguu wangu. Mara ya kwanza maji ikawa vyema, ya pili hivyo hivyo. Mara ya tatu nilipochota maji, mama, haikuwa maji, ilikuwa damu.
Damu?
Naam.
Maji inawezaje keuka ikuwe damu?
Hata mimi sijui mama.
Oh, nimekumbuka. Nilikutana na pasta akaanza kuniambia mambo yenye inatendeka kwa hii nyumba ya baba yako. Sijui baba yako, sijui nini. Nilimuuliza aniambia, alikataa. Sijui ni nini, baba yako alifanya nini. Chukua mboga uende utengeneze. Utoe hivi vyombo kwa meza, uende uoshe. Sawa? Usikuwe na wasiwasi.
Mimi nilikuwa naenda kule kichakani kutafutia mtoto dawa ile ya kienyeji hiyo.
Mgonjwa.
Kule kichakani kule chini.
Kule hiyo msitu, kule chini hiyo msitu inatisha bwana, kuna mambo mengi huko sana.
Ah, wewe usijali bana, unajua naelewa yote lakini unajua lazima Mungu yupo. Ndio maana nimekukujia, unajua kwa tisha, lakini nimekuja tu kwako ndio unisindikize. Unajua tukiwa wawili at least tutakuwa na morale, motisha yani. Kwa hivyo tunatoa haraka haraka alafu tuondoke.
Ni kama wewe unaogopa huko.
Ah, naogopa, unajua kuogofya bwana, kwa tisha kule bwana.
Basi twende tusindikize.
Ah, ni sawa bwana, twende basi, nitashukuru.
Oh.
Ni kitu gani hiyo yenye nimekutana na pasta akajaribu kuniambia? Kwani umefanya nini?
Nini hiyo? Kwani pastor alikwambia mimi nifanye nini?
Pasta hakuniambia, aliniambia tu nikuje nikuulize ulifanya nini?
Mimi hata sijui wewe unaongea nini, maana hata mawazo yangu haiko kwa pastor. Sasa pastor amekwambia nini yenye hutaki kusema?
Hakuna kitu yenye ulifanya.
Nini haswa?
Hii nyumba haiko sawa.
Kwa nini?
Mtoto ameenda kuchota maji, maji ndio hiyo imekauka, imekuwa damu.
Ah.
Juzi watoto wameenda huko chini wakapikwa na radi. Hiyo ni kawaida kweli? Alafu unasema ati hakuna kitu yenye unajua.
Hebu nikuulize pressure, mama Precious. Yaani wewe ulinituma mimi niongee na Mungu ndiye aniambie vitu zenye zinafanyika kwa watoto wetu, wapigwe radi, ndoo ya maji mtoto akichota ibadilike iwe damu. Nitakujibu nini na mimi sina hiyo uwezo?
Kuna kitu yenye ulifanya. Hiyo kitu ndio nataka kujua ni kitu gani.
Ipi hiyo? Kitu ipi? Kitu kipi?
Ni kitu gani?
Wa Precious
Kuna kitu yenye ulifanya.
wanichokora tu kichwa yangu bure tu, bure tu, hata niache tu. Jua hakuna kitu. Si mimi ndio huyo nimefanya nini?
Pastor amejuaje?
Huyo pastor nina wewe umeenda kwa pastor kufanya nini?
Huyo pastor amejuaje? Nimejaribu kumwambia aniambie, amekataa tuende na wewe. Amesema tu tuende na wewe. Na wewe unakataa, unasema hakuna kitu ulifanya.
Baki hapo jiongeleshe peke yako,
Wewe mambo yako tutajua.
wanikera tu kichwa bure.
Tutajua mambo yako.
Sasa utajua unasema nimefanya kitu, kama utajua si ujue basi.
Unakataa lakini tutajua. Wewe kataa tu, tutajua tu.
Ah, wachana nayo. Ah, wachana nayo.
You must confess! I say you must confess! You must confess!
Mariam,
Naam baba.
Mama amekuelezea nini?
Hajanieleza chochote.
Nini yenye imefanyika huko chini venye umeenda mtoni?
Maji yaligeuka yakawa damu.
Maji yakawa damu.
Naam. Naam.
Ai. Hey, hey. Na alafu wakati umerudi umemwambia?
Naam, nimemweleza mama.
Okay. Sawa. Enda na akikwambia umekuwa na mimi, umenielezea kitu ukatae, sawa?
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Sawa.
You must confess. You must confess. You must confess. You must confess. You must confess.
Afadhali. Mchungaji.
Yes.
Vipi bwana?
Poa sana.
Sana sana bwana. Nina habari ya kwamba mke wangu ameniambia unanihitaji kuniona.
Hapana.
Hapana aje na ameniambia umekuwa naye.
Sijakuwa na mke wako. Sijakuwa na mke wako.
Serious? Okay, sawa. Haina shida.
Sawa.
Tutaonana. Sawa na wake. Nadhani.
Pastor, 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 Pastor.
Nini? Tulia, tulia. Tulia. Iko shida gani? Shida gani? Shida gani? Tulia gani? Yes. Sema. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Nilikuwa nimekuelezea
Aha.
tukio la mauaji, Pastor. Nilikuelezea. So yule ananikujia Pastor, nifanyaje Pastor? Ni kama nimekwisha Pastor, nifanyaje
Haujakwisha. Nilikwambia ukimpokea Kristo hilo tukio halitatokea tena. Mapepo yanakusumbua kwa sababu haujaamua kutoka ndani ya moyo wako.
Pastor? Pastor, yani sioni muda kama umefika kwa Pastor.
Yes.
Already yule msichana amenikujia mara mbili. Nimeface Pastor. Nifanyaje Pastor?
Asante sana. Tulia, kuwa mtulivu. Kwa sababu hapa umefika kuna msaada. Hata majambazi kule nje wakikimbia wanakimbilianga kanisani. Kwa hivyo siku 14 ulizopewa amekupea muda wa kubadilika. Ukiokoka, hiyo maneno ya siku 14 wewe kuangamia itakuwa imekwisha. Kinachokupasa kufanya ni kukiri. Huenda ulinificha hiyo siku.
Pastor, nilikuficha aje na nilikuelezea. Nilikuelezea Pastor. Pastor, hakuna kitu ingine yenye tunaweza fanya Pastor. Nimekuja kwa sababu sasa sioni pa kuenda Pastor, sioni pa kuenda.
Kuna njia ya wewe kuwa kutulia.
Ipi?
Hiyo njia ya kumpokea Kristo.
Ipi Pastor?
Hiyo njia ni ya kumpokea Kristo. Neno linasema katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Kumaanisha bado haujakuwa mwana wa Mungu, ungali mtu wa Mungu.
Pastor, hiyo njia iko wapi? Njia iko wapi? Kwa sababu mimi sioni kama ninaishi, sababu amesema yuko na mimi one by one Pastor, na kuelezea cha ukweli.
Nataka nikupee dawa ambayo hakuna hiyo kitu haitatokea tena. Ungependa kuokoka umchukue Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako?
Pastor, niko tayari.
Asante. Kama uko tayari, ningependa uje nikuombee. Kuja. Nini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo Mfalme, inasimama na kutangaza ya kwamba ndugu huyu amesumbuliwa na mapepo usiku kucha, mchana kutwa, na hata jamii yake kuangamia katika uchawi na uganga, na kwa sababu ya kukombolewa na kupona kutokana na mishale ya shetani. Mungu wangu, nachokiomba ni kwamba jioni ya leo hiyo hali ambayo ameipitia kwa muda mrefu ninaikatanisha katika jina la Yesu. Amenena kuhusu jini ambalo anaweza kukumbana nalo kila mara, yule ambaye alimuua kumtokelezea. Ninatangaza jioni ya leo Mfalme ya kwamba hatamtokelezea tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo natangaza damu yako juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ninaamrisha kila nguvu za giza ambazo zingemwandama zinatoweka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu yangu, nataka kurudia maombi nyuma yangu.
Bwana Yesu Kristo, jioni ya leo naja kwako kama mwenye dhambi, ninatubu na ninakiri kwamba nimekosa, naomba msamaha katika jina la Yesu, unisamehe.
Jioni ya leo naja kwako kama mwenye dhambi, ninatubu na ninakiri ya kwamba nimekosa, naomba msamaha katika jina la Yesu, unisamehe. Yesu Kristo, ninakukaribisha ndani ya maisha yangu, uniokoe na uniongoze, niwe kiumbe kipya.
Yesu Kristo, ninakukaribisha ndani ya maisha yangu, uniokoe, uniongoze, niwe kiumbe kipya kuanzia sasa.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Mimi ni wako na wewe ni wangu.
Tembea nami siku za maisha yangu yote, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Tembea nami siku za maisha yangu yote, katika jina la Yesu naomba nikuamini.
Asante Bwana ni kwa sababu ya ndugu huyu kupata kumpokea Kristo. Asante ni kwa sababu ya hii neema. Najua anaposimama mahali hapa ni kiumbe kipya. Maana yako nimesema ukiwa ndani ya Kristo yote yamefanyika mapya, ya kale yametoweka. Mfalme, mambo yote ambayo imekuwa ni ya kale imeisha. Kusumbuliwa na maisha imekwisha. Sasa akiamuka anaamuka kama kiumbe kipya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Asante. Kuanzia saa hii hautasumbuliwa tena, umeokoka na umepona kutokana na hilo tukio.
Asante.
Sasa uko huru kabisa.
Asante.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Asante mchungaji.
Asante, asante, asante.
Yes. Chendo kutia wabiri kuri.
Now I can rest in peace.
Saidiaje?
You must confess.
Eh?
You must confess.
You must confess.
Haya, penye umesimama hapo toka. Ngoja kwanza.
Yekha ndo lusalo lo feri nokwa khakhulenjekho inyuma.
Nimetoroka, nimechoka sasa, nguvu yenyewe itatoka wapi?
Olakwata arengu utandama na ngwenye kwenye majibu.
Wapi kwa nini kwa
Sawa, mniacheni tu, mimi nitaenda tu. Mimi na actor bwana. Nitaenda tu, wewe niachie.
Songa huko sasa.
Haya, songa hapo.
Anasema ya mwisho.
Songa mbele, songa mbele, songa hapo. Action.
Anaendelea kukimbia.
Batata badilika. Anabadilika. Mchonya huzu ndio tabu.
Bila ndo kubadilika ndio mwenye
Sawa. Ah, wachana nayo nini? Jana uchawi yako hiyo. Yaani watoto wamekuja mpaka huko ndani.
Mbaya.
You must confess.
Why? I'm not.
Ile kani ya kwamba sukari mbe nyanyo mukonye kama mbenye sukari.
Jamaa.
Msengenye kwa hiyo.
Sasa unasikia tu mse hapana.
Hii mbio sitaiacha.
Ama anakuja tena. Mama yangu. Hapa sasa ndo nasikianga.
Natokea wapi?
Feri anafaa chizi hapa.
Sasa hapa mimi na chizi ile serious.
Sasa unataka utoke huko teke. Ukitokea teke unapitia hapa katikati ya mamiti unataka kuresti hapa. Na hapa ndo ule ngeusi yako ama unakuja hivi. Ukifika hapa
Huyo ni producer anaitwa Wiz Junior the One,
unapata huyo
anapanga movie Confess Part 2.
dada vipi? Umeona?
Utaipata.
Yaani photographer mwenyewe ama videographer mwenyewe.
The producer Wiz Junior the One.
Number 1.
Haya, Fera akiwa miongoni.
Na nimewambiaje? Hii ndio ile sehemu mimi na chizi yani kabisa nakuwa mwendo wazimu yani kichaa.
Lakini bana, tegea hii ni moto. Hapana. Ferry action. Cut, maintain position.
Ya kuona bado.
Angalia hii kamera.
Kwanza ulimsaidia ukageuka chini. Tena utageuka hivyo.
Nani ako na red huko ng'ambo?
Wewe mtu wa red
Wewe toka hapo. Tokeni hapo.
Angalia hapo, umeona hapo? Nataka utaangalia hii kitu nikikuja.
Ah.
Cut. Haya, turudi hivi. Haya, anza kurudi nyuma. Cut. Hiyo. Tufungue, tufungue. Mwenda na mimi, mkiona nikimove. Na save time. Angalia. Feru kwa na sura.
You must confess. You must confess. You must confess.
Yo people.
Unajua mmezoea kucheka kama nini?
Hapa ni set mazee ya 14 days to confess party.
Alafu sasa unajua nini? Wiki bwana niongee.
Haya, ongea, ongea Feri.
Unajuaje? Yaani hii ndio ile sekta nakuwa chizi kabisa, chizi wa kweli.
Nani star?
Alafu lazima mconfess ya. Nimesikia man.
Kofi ya ukweli.
Hata hakuwa amevaa hiyo nguo.